Tutakuwa na wachezaji wowote ambao tutawakosa kwenye mchezo wa kesho. Karibu.
Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri salama mpaka kufika hapa kutoka Pwani mpaka hapa Dar es Salaam. Kwa kweli sisi kama Ruvu Shooting tumejipanga kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya timu kongwe ya Simba. Najua game itakuwa ni ngumu sana kwetu, lakini tumejipanga ili tuweze kupata matokeo chanya.
Okay, nakaribisha maswali. Swali la kwanza kwa coach.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba ni timu kongwe, timu nzuri, ina benchi nzuri la ufundi na sisi tumejiandaa kutokana na mechi ya mwisho kweli ya FA tufunga goli nyingi. Kwa hiyo tutaingia na game plan ambayo itatusaidia na sisi tuweze kupata matokeo chanya.
Swali la pili.
Lako zuri. Kwa kweli ugumu upo kutokana na ligi hii yote, katika kila mechi unayocheza ni ngumu. Ligi ya safari imekuwa ngumu, imekuwa na hamasa kubwa. Sasa sijui kutokana na ufadhili wa Azam wa kila nafasi kuna hela, basi kwa kweli imekuwa ni ngumu, kila mechi unaingia kama fainali kwa kweli.
Okay, asante sana coach.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa salama au kutukusanya mahali hapa. Maandalizi ya timu ni mazuri, wachezaji wana morali nzuri na wachezaji wanafahamu kwamba wanaenda kucheza na Simba. Na tunaelewa ya kwamba kwenye FA tulipoteza kwa goli nyingi. Kwa hiyo hiyo imetufanya tujiulize mara mbili, lakini ile ni FA. Sasa hivi tunaenda kucheza ligi, na kiuhalisia matokeo ya ligi kila mtu akiangalia huwaga hayaeleweki, tofauti na mengine ambayo watu wanaangalia. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, tuna maelekezo kutoka kwa mwalimu ambayo hayo ndio tunatarajia kuyatoa uwanjani ili yaweze kutupa matokeo mazuri ili tuweze kuondoka pale tulipo, kwa sababu bado tunatamani kwenda juu na Simba yupo juu. Tunaenda kucheza na timu ambayo ipo juu, ina wachezaji wazuri, wakongwe wengi, wana experience ya kutosha, professional wa kutosha, lakini tumejipanga kukabiliana nao vizuri ili tuweze kupata matokeo ambayo yatatufanya tusogee, tuondokane na pressure ya kuwa chini. Kwa hiyo mchezo tunaelewa kwamba utakuwa ni mgumu, sio mwepesi kama vile ambavyo watu wengi wanautarajia.
Asante. Swali kwa captain, karibu.
Asante. Nimezungumza hilo ya kwamba wachezaji tumejiandaa vizuri na morali iko juu, kwa sababu tunachoenda kucheza sasa hivi ni ligi, sio FA. Na matokeo ya FA yanatupa sisi maswali mengi ya kujiuliza ya kwamba kumbe ipo haja ya kuongeza ili tuweze kutoka pale tulipo na tusije tukakutana na kitu cha tofauti, kwa sababu hii ni ligi. Tarajio letu ni kubaki na kuendelea kwenye ligi, sio michezo mifupi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kila mchezaji anakitambua na anakifahamu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupambana ili kuweza kupata matokeo, na kila mchezaji ukimwangalia psychological anaonekana yuko vizuri na anatamani kuonesha kitu ili kuisaidia timu iweze kutoka ilipo.
Swali la pili kwa captain.
Kuna maongezi ambayo mimi naweza nikaongea na waandishi wa habari na kuna maongezi ambayo mimi huwaga naongeaga na wachezaji. Kwa hiyo maongezi ambayo naongeaga na wachezaji huwaga sioni sababu ya kuwasema kwa waandishi wa habari, lakini naongeaga kwa wachezaji ambao nahakikisha wao ndo wataingia kuya implement pale uwanjani, lakini huwaga ni mazuri na kuyajenga wao. Kwa hiyo mimi ninapokuambia wewe nini nawaambia, ina maana navujisha kile ambacho kitafanya sisi kuweza kionekane kwamba kumbe huyu ana utamaduni huu, kwa hiyo hebu tufanye hii ili kucounter haya. Hivyo.
Swali la tatu na la mwisho.
Kiukweli kila mechi ni ngumu, ila tu kwa vile watu wanaweza wakawa na mtazamo kwamba mechi tu na Simba na Yanga ndio ngumu au na Azam, lakini kila mechi ni ngumu, na ukitaka kujua kwamba kila mechi ni ngumu, angalia aina ya matokeo ambayo yanapatikana. Mtu anafungwa kwao, mtu ana draw kwao, mtu anashinda ugenini, mtu anapata matokeo popote. Kwa hiyo tunaelewa kila mchezo ya kuwa ni mgumu, sio wa Simba tu na sio mfululizo. Sisi kweli kila mechi kwetu ni ngumu. Kwa hiyo inatufanya tutumie nguvu ya ziada ili kuweza kuyapata matokeo.
Hata kama tutakuwa tunacheza na Biashara, hata kama tutakuwa tunacheza na Prison. Lakini sasa hivi tunauangalia huu na si huu wa Simba ni mgumu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutumia nguvu na jitihada yoyote ile ili tuweze kupata matokeo mazuri. Ila kila mechi ni ngumu, hata matokeo yanajionyesha hivyo kwa yoyote ambaye anafuatilia mpira wetu jinsi ulivyo.
Swali la nyongeza.
Wana Ruvu ambao mnaipenda Ruvu, timu yenu, tunawaomba mje uwanjani mtusapoti. Hamasa yenu inahitajika, tuwe pamoja na nyinyi ili kuweza kupata matokeo mazuri. Tunaomba mje kwa wingi kuisapoti timu yenu. Asante.